Ni wewe Bwana
Ya Bwana. Kuabudu, maana ni wewe Bwana. Na kuabudu, maana
ni wewe Bwana. Nikuitapo
we surrender as men.
nakuabudu, nakuabudu, maana ni wewe nakuabudu,
Kama waume tuna surrender to God na kuabudu Jehova. Kuabudu, maana ni wewe Bwana.
nakuabudu,
Na kuabudu, maana ni wewe Bwana.
nikuitapo,
Nikuitapo, Bwana unashuka.
na nakuabudu,
Na kuabudu, maana ni wewe Bwana.
nakuabudu,
Kuabudu, maana ni wewe Bwana.
maana ni wewe Bwana, nakuabudu,
Na kuabudu, maana ni wewe Bwana.
maana ni wewe Bwana, nikuitapo
Nikuitapo Bwana unashuka.
na unashuka.
So ninataka kuomba wazee mkae. Asanteni sana. Bwana asifiwe. Bwana apewe sifa. Amina. Nami nataka kusema kuwa asubuhi ya leo nimeokoka. Nimemfanya Yesu Kristo kuwa kimbilio la maisha yangu. Amina. Yes, nimejifundisha kuwa jambo moja lililo muhimu ni kukaa chini ya miguuni pa Yesu. Amina. Unajua Martha na Mary, Martha alikuwa anafanya jambo la maana. Na Yesu Kristo akawa anasema yule ambaye amechagua lililo bora ni nani? Ni Mary. Amina. So nilikuwa najiuliza, na je, kama Martha angeshughulikia Yesu na his disciples ingekuwaje anyway? But Yesu naye akawa anasema yule ambaye amechagua jambo lililo bora ni kukaa chini na pa miguuni pa Yesu. Heri yule ambaye atachukua nafasi yake kumsikiza Yesu. In other words. Amina. So nataka kuchukua hii nafasi kwa wale ambao hawanijui kwa majina, naitwa Henry Mayabi. Pole nilisahau kusema hayo. Kumwalika mama wetu Pastor Winnie ili apate kutuelekeza hapo pengine. Asanteni na mbarikiwe. Thank you.
Praise the name of the Lord. Bwana apewe sifa kanisa. Tuchangamke, tuko wazima. Tunayo furaha ya Yesu. Amen. Hata nami niko mzima. Zaidi ya yote Kristo ni Bwana ndani ya moyo wangu. Ninamuinua, ninampenda, ni kwa sababu hakika ni mwaminifu. Bwana asifiwe sana. Licha kuahidiwa uzima, ni kuamua nimeamua kukaa na kudumu kwa huyu Yesu. Bwana asifiwe sana. Maana ni Mwokozi mkuu katika moyo wangu na ninamfurahia sana, ni kwa sababu ya jinsi tunavyopelekana na yeye. Amen. Bwana asifiwe. Ninamshukuru ni kwa sababu ya neema yake na nguvu zake na uweza wake. Na moyo mwangu sijuti. Bwana asifiwe sana. Bali ninazidi kunyenyekea na kudumu kwake, maana yeye ni mwaminifu, na kujua ya kwamba ni kweli kunao uzima nimeahidiwa. Bwana asifiwe sana. Na sio mimi tu, ni pamoja na wewe. Amen. Kwa hivyo ni jukumu letu kila mwamini tukazidi kutia juhudi na kutia bidii ya kumtafuta Bwana. Naye kwa sababu ni mwaminifu, taendelea na kupatikana katika maisha yetu, na hatimaye zote tutakuwa warithi wa ufalme ambao tumeahidiwa. Bwana asifiwe sana. Nawashukuru nyote kwa kuhudhuria ibada ya siku ya leo. Mungu akawabariki na Mungu akazidi kuwatenda mema. Asante sana kiongozi wa ibada. Asante sana ambao mmetuelekeza hata kwa hali ya uimbaji na pia kwaya zetu kwa uimbaji mzuri. Mungu azidi kuwabariki. Amen. Situwape makofi mazuri. Na pia kwa wageni wote ambao mmetutembelea na kutia juhudi mkawa pamoja nasi katika ibada yetu, Mungu awabariki sana, na msikie hapa mmekaribishwa na kuweza kuendelea na kumtumikia Mungu kwa pamoja, na ili Mungu wetu akazidi pia kuonekana katika maishani mwenu. Mbarikiwe sana na Mungu azidi kuwatenda mema. Yangu sina mengi ila kusema tu huyu Mungu asiwaache. Haleluya. Akatembea nasi kila mmoja na neema yake ikawe juu yetu. Amen. Nafasi hii ni nafasi nyingine nzuri ya kuweza kulisikia neno lake Mungu. Haleluya. Bwana apewe sifa. Naomba tuweze tu kusimama, tusiwe wa kuchoka kwa kusimama katika nyumbani mwa Bwana. Wakati huu ni wakati mwema, wakati wa neno la Mungu, na ningekuomba uambie jirani yako wakati ni huu wa kuweza kusikia sauti yake Mungu. Mwambie kuwa makini kulisikia neno lake Mungu, kusikia ni nini Roho wa Mungu ametuandalia. Amen. Mpe a smile tafadhali. Mwambie unapendeza na umpe smile nzuri. Kisha mnisaidie kumleta mchungaji kwenye madhabahu haya kwa makofi mazuri. Amen, amen, amen. Asante our Elder Mayambi, Bwana akubariki. Nataka tuweze kuomba, ni kwa sababu ya wakati huu ambao ni mwema Mungu ametuandalia. Baba yetu, ni asante, ni kwa sababu ya ukuu wako na hata uaminifu wako. Asante Bwana kwa kutulinda katika wiki mzima na ukatuwezesha kufika katika nyumba yako siku ya leo. Mioyo yetu inakuabudu, inakuinua, inakupa sifa zote, maana ni wewe peke yako unayestahili. Asante Bwana, ni kwa sababu ya muda mzuri umetupa wa kukuabudu na kukupa sifa kutoka mioyoni mwetu. Tuamini zote umeweza kuzipokea, maana ni zako. Tunakuhimidi mfalme wa wafalme, ni kwa sababu ya kutupenda. Asante kwa kutujalia na uhai huu. Tunakuinua na tunakuinamia Mwokozi wetu. Asante Bwana kwa nafasi nyingine ambayo umeweza kutufikisha na ili tuweze kulisikia neno lako. Mfalme mwema, neno lako ni la uzima. Neno lako hututia nguvu mfalme. Neno lako mfalme linaleta uponyaji. Na ndiposa Bwana tuko hapa unene nasi jinsi wewe upendavyo. Twaomba Roho wako Mtakatifu akatamalaki, na ili wakati wa neno lako mfalme Baba yetu tukaweze kulipokea na kuliweka ndani ya mioyo yetu, na ili likaendelea kuwa la msaada katika maisha yetu ya wokovu. Twamuinua mtumishi wako mbele zako Bwana, ili atakapokileta neno lako mfalme, kamtia na nguvu na Roho wako Mtakatifu, na ili neno lenye umeweka ndani ya moyo wake mfalme liweze kufikia mioyo yetu kama ilivyo mapenzi yako Bwana. Twanyenyekea kwako Mungu, na ili unene nasi Jehova. Asante hata ni kwa matoleo yetu ya siku ya leo, yote twayakabidhi mbele zako Bwana Jehova, tukiyabarikisha kwako Mungu wetu, ili Bwana yanatakapokuwa yakifanya kazi yako, jina lako likainuliwa na likatukuzwa, nazo baraka zako zikatumiminikie mfalme, ni kwa sababu wewe ni Bwana. Nabarikisha kila mmoja wetu mfalme mwema, ni kwa sababu wewe ni Mungu. Zidi kutuongoza, zidi kutamalaki, na ili Bwana jina lako likaendelea na kuhimidiwa. Ni asante ni kwa sababu ya wema wako, twakupenda na twakutukuza. Katika jina la Yesu Kristo tumeomba na kushukuru. Amen. Thank you.